Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto aliongoza wanajeshi katika hafla ya kutoa heshima kwa aliyekuwa mkuu wa jeshi la Kenya Jenerali Francis Ogolla katika uga wa michezo wa Ulinzi jijini Nairobi. Wanakamati wa Baraza la Usalama nchini wakiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi, mkuu wa kitengo cha ujasusi, waziri wa ulinzi na anayekaimu wadhifu wa mkuu wa jeshi walikuwa mstari wa mbele. Wengine waliohudhuria ni pamoja na naibu rais, mawaziri mbalimbali, wakuu wa jeshi kutoka mataifa mengine, wanajeshi wa ngazi za juu na familia. Wote hawa walimuenzi Jenerali Ogolla kama mtu mnyenyekevu licha ya kuwa wadhifa wake ulimpa mamlaka ya juu ya vikosi vyote vya jeshi nchini.
Departed heroes.
Mwanawe Joel Rabuku Ogolla alizungumza kwa niaba ya familia, amemwomboleza babake kama mtu aliyependa familia yake, aliyependa taifa na zaidi ya yote aliyemcha Mungu.
Somewhere in that helicopter wreck is his Bible, which was his most precious possession. Anyone who worked with him in DHQ, MAB, lab, wherever, can attest that he always had a Bible with him. And I am hoping they're able to retrieve it from the accident. I'd want to keep it as a memento and for the rest of the family as well.
Mrithi wake kama mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Charles Kahariri amesema alikuwa mtu aliyekuwa na msimamo mkali na aliyezingatia itikadi zote za taaluma. Kumbukumbu iliyolingana na ya waziri wa ulinzi Aden Duale na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
As we bid farewell to General Francis Ogolla, let's honor his memory by upholding the values he held very dear: loyalty, honor, and service to our country and to the Kenya Defence Forces. Let us uphold the unity and the camaraderie he championed through his motto, one force, one mission.
General Ogolla, despite being a very tough general and commander, who is celebrated for his various accomplishments, was also a very humorous man. He was full of very good jokes, and many a time in tense situations, he would make everybody feel comfortable.
Amri mkuu wa jeshi Rais William Ruto alikumbuka hatua zilizompelekea kumteua kuwa mkuu wa jeshi yakiwemo mafanikio yake ya kitaaluma. Hata hivyo, anajuta kuwa Jenerali Ogolla hatapata nafasi ya kuona kutimia kwa mikakati aliyokuwa nayo ya kuboresha jeshi.
It is most unfortunate that the crash has robbed this nation of fine and dedicated patriotism whose ability, professionalism, and dedication was self-evident. His passing away and that of other gallant military personnel has saddened me deeply and the nation so much more.
Rais ameahidi kuboresha vifaa vya kijeshi ili kuhakikisha ajali kama ambayo ilitokea haitatokea tena.
Still must do the utmost to make sure that we protect our men and women in service. And part of what General had planned is the modernization of equipment that is being used by our military. It is unfortunate that he passed on before we could accomplish the plan that we had. I want to commit to our military officers, men and women in uniform, like the way we are doing with the police. We now have a clear plan on how to modernize the equipment that is being used by our military.
Kinara wa Azimio Raila Odinga ametaka uchunguzi wa kina wa ajali hiyo.
A lot of rumors are flying around all over. We want these rumors to be put to rest. And this can only happen if there's a thorough investigation to tell us the cause of the death, how that plane came down.
Baada ya ibada ya ukumbusho, itikadi za kijeshi za kuaga mkuu wao na kimya cha muda wa dakika moja, maonyesho ya ndege na mizinga 19 kufyatuliwa hewani.
Imekuwa ni kwaheri kwa Jenerali Francis Omondi Ogolla. Jenerali huyo wa nyota 4 amepewa heshima zake rasmi za kijeshi hapa katika uga wa michezo wa Ulinzi. Hapo kesho atakuwa akipumzishwa nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya. David Kagina, K24, Nairobi.